Mgagani ni dawa maalum sana kwa ajili ya mapenzi. Kwanza kabisa husaidia kubana uke na kuufanya uonekane kama wa mtoto mdogo, hasa kwa wanawake ambao uke wao umelegea au una majimaji umetepeta, unashauriwa kutumia mgagani. Hasa namna gani utatumia huu mgagani uweze kubana sehemu nyeti za wanawake? Kwanza kabisa unatakiwa utwange twange kwenye kinu, alafu unauweka kwenye pedi kama unavyoona katika picha hapo. Ukishaweka kwenye pedi kama unavyoona kwenye picha hapo, unauvaa asubuhi. Hakikisha unavaa ndani ya dakika 20, baadaye unauondoa, unasafisha sehemu zako za siri. Asubuhi pia jioni. Baada ya siku 7 husaidia kubana sehemu hizo za siri za mwanamke na zinakuwa ndogo kabisa, kama mtoto mdogo. Pia husaidia kuondoa harufu mbaya sehemu za siri za mwanamke. Harufu mbaya hiyo ambayo huwa inasababisha mapele na vitu vingine huondolewa kwa kutumia mmea huu wa mgagani. Na endapo ukibana mgagani katika sehemu za siri, huweza kuzifanya sehemu hizo kuwa ndogo na kavu. Kwa hiyo kwa wale wenye tatizo la sehemu za siri kuwa na majimaji, wanashauriwa kutumia mgagani kwa sababu hufyonza maji yale na kufanya ziwe kavu na zionekane ndogo, zisipwae. Hasa kwa wanawake wengi unakuta sehemu zao za siri zimelegea, misuli imelegea na imepwaya, hivyo unajikuta wanaachwa na wanaume. Sasa dawa ili usiachwe na mwanaume ni mgagani. Endapo ukiutumia kama nilivyoelekeza hapo, utapata faida hizo hapo. Utakuwa kama bikra au kama mtoto mdogo. Sasa pia mgagani ni mboga, na ukiachia mbali matatizo ya wanawake ya kubana sehemu za siri na kuondoa harufu pia majimaji kwenye uke, mgagani hutibu matatizo mengine ambayo ni haya hapa. Mgagani ukitwangwa na ukiwekwa katika sikio ambalo limeziba au halisikii vizuri, husaidia kulifanya sikio lako lisikie vizuri kabisa na kuondoa maumivu yote ya sikio. Tiba ya tatu, mgagani endapo ukitwangwa ukawekwa kwenye jino huondoa maumivu ya jino. So kwa wale wanaougua matatizo ya jino wanashauriwa kutumia mgagani. Mgagani pia hutibu kichwa. Endapo ukichukua mgagani ukautwangatwanga alafu ukavuta yale majani yake kwa pua, maumivu makali ya kichwa hukata mara moja. Kwa nini? Kwa sababu mgagani ni dawa ya kichwa kwa harufu. Pia mgagani huongeza kinga ya mwili. Kwa nini? Kwa sababu majani ya mgagani yana wingi wa vitamini C. Kwa hiyo ulaji wa mgagani husaidia kuongeza CD4 au kinga ya mwili, hasa kwa watu wenye walioathirika na HIV wanashauriwa kutumia mgagani. Lakini tiba nyingine hutibu homa ya manjano. Endapo ukichukua majani ya mgagani ukatwangatwanga na kunywa maji yake, basi unaweza ukatibika homa ya manjano. Pia kwa wanawake sasa, pia wale maumivu, hasa maumivu yanayosababishwa na hedhi, unashauriwa kutumia majani ya mgagani. Unachukua majani ya mgagani unatwangatwanga, kisha unakunywa. Ukinywa tumbo la hedhi huwa linakata maumivu. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na tumbo la hedhi, maumivu makali wakati wa hedhi, unashauriwa kutwangatwanga mgagani kisha kunywa, na hivyo utatibika tumbo la hedhi.
Mgagani pia hutibu tatizo la anemia. Anemia ni nini? Anemia ni upungufu wa madini ya chuma mwilini, na upungufu huu wa madini ya chuma mwilini husababisha seli nyekundu za damu kutotengenezwa ipasavyo. Kwa hiyo mgagani huondoa tatizo hilo. Kwa nini? Kwa sababu una kiwango kikubwa cha madini ya chuma na madini hayo huzuia ugonjwa wa anemia. Pia mgagani hutibu tatizo la mifupa. Kwa wale wenye mifupa dhaifu, mifupa isiyo na imara, unashauriwa kuchukua majani ya mgagani na au mboga ya mgagani, kwa sababu mboga pia mgagani pia ukitengenezwa vizuri huwa ni mboga na inaweza ikatumika kuliwa katika chakula kama ugali, wali na hata miogo. Mgagani pia una virutubisho vingi muhimu kama vile vitamini C, madini ya chuma, magnesium, calcium, phosphorus, protini na ambayo protini hiyo ina amino acid nyingi sana. Pia mizizi ya mgagani hutibu ugonjwa wa homa na pia mizizi hiyo hutibu maumivu kwa mtu aliyeumwa na nge na huondoa sumu kwa mtu aliyeng'atwa na nyoka. Pia mgagani mboga yake hupunguza maumivu kwa watoto wa kiume ambao wametoka kufanyiwa tohara. Endapo ukitongatwanga majani ya mgagani ukapakaa eneo lenye matatizo hayo utapona. Pia hutibu fangasi ukeni. Asante kwa kusikiliza.